Mstatili unaitwa Fire and Ice, moto na barafu. Unaanzia ndani ya ofisi ya mratibu wa harusi.
Bora umefika. Nini tatizo? Mteja wako wa saa 3 kamili ana muonekano wa ajabu. Kivipi? Anaonekana kabisa ni pasua kichwa. Makeup aliyopaka haieleweki, nguo alizovaa hazieleweki, na anaongea kupita kiasi. Anatupotezea muda wetu. Sidhani kama atatulipa hela yule. Kweli? Nataka nikamwite mlinzi amtoe nje. Acha tu, nitajua namna ya kudili naye.
Bosi anaenda zake ofisini, sekretari hajavutiwa kabisa na mteja aliyewahi asubuhi.
Samahani kwa kuchelewa. Habari yako bosi? Mrs. Rwechungura. Ni Rwechungura. Rwechungura, nisamehe. Za asubuhi. Ni nzuri. Nafurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi.
Asante. Kwenye simu umesema kuwa unataka kufanya harusi kubwa.
Nataka harusi ya kuvunja rekodi. Sitaki vitu vidogo vidogo.
Una bajeti ya kiasi gani?
Benki nina milioni 200, haina kazi. Nitakupa milioni 200 tufanye harusi. Si itatosha au niongeze nyingine?
Una milioni 200?
Nina zaidi ya hiyo, hiyo ni hela ndogo kwangu. Hiyo ni pocket money ya mtoto wangu aliyoko boarding school London.
Ungependa harusi iweje?
Nataka harusi ya kukomesha watesi, najua unaweza kufanya. Nataka hadi wakina Millard Ayo waiposti iwe kila sehemu, tufanye kufuru. Hakikisha harusi ya mwanangu inakuwa kubwa.
Sawa, nitafanyia kazi.
Naamini katika ubunifu wako, harusi trendi kila sehemu.
Tutahakikisha inakuwa nzuri. Utapata harusi ya ndoto yako.
Upande wa pili kuna watu wanarudi nchini Nigeria baada ya kuishi nje ya nchi kwa muda mrefu.
Hatimaye tumefika nyumbani.
Baada ya miaka 7.
7? Mwenzako miaka 6 tu. Ah, nina hamu ya kuwaona marafiki zangu. Kila kitu kimebadilika.
Hata mimi pia nimewamisi washikaji zangu. Nimemisi sana mama yangu. Dada akanuna ghafla. Kuna tatizo gani? Mbona umenuna?
Hamna kitu. Naogopa tu kukutana na mama yako. Unajua hanipendi.
Acha hizo baby. Yule ni mamangu, anampenda ninayempenda mimi. Usipaniki wala nini.
Samahani madam, nilijua atatupotezea muda. Kwa mwonekano wake, nilijua kabisa hawezi akalipa. Katika hii biashara, usimdharau mtu kwa mwonekano wake. Unajua kiutani utani hivi tungezikosa milioni 200 kutoka kwa yule mama. Kisa tu hujapenda alivyovaa, hujapenda makeup yake. Usidharau mionekano ya kijijini. Naomba nisamehe madam. Pesa ina muhimu sana. Lakini umeona ile furaha wanayokuwaga nayo wateja wetu tukiwahudumia, ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nifanye hii kazi. Furaha aliyokuwa nayo alivyokuwa anaelezea jinsi gani anataka harusi yake iwe, ndio kitu cha msingi kwetu.
Gari ya wageni kutoka nchi za nje inafika ndani. Ile mwamba anaenda kumfungulia mpenzi wake mlango, mamake anakuja haraka haraka, anavuta kono lake la kushoto, anaanza kuelekea naye ndani kinguvu. Manzi anashuka, anamsalimia bi mkubwa kwa heshima, bi mkubwa anakausha.
Nimeanza kununiwa kutoka nje, kazi ipo.
Alitamani aondoke lakini ameshayavulia maji nguo. Inabidi tu ajikaze, apambane na hali yake, aingie ndani kumsalimia mama mkwe. Wakati wa kula kila mtu amemnunia mwenzie. Binti akaona jishobokeshe.
Chakula ni kitamu sana mama.
Bi mkubwa akamwangalia kwa dharau.
Mwanangu kipenzi, una enjoy chakula?
Ndio. Aliyepika katisha sana.
Nilimwambia hakikisha leo anapika chakula kizuri kuliko siku zote kwa sababu mwanangu anarudi kutoka Marekani, sijaona naye muda mrefu. Nilikumisi sana bagwitu.
Nilikumisi pia. Mtoto anamkonyeza. Mama, Abi ana idea za harusi kibao, anataka kushare na wewe. Mwambie.
Nisamehe mama. Mama, mimi na Maki tumeamua kumwajiri mratibu wa harusi. Kazini yangu amenikutanisha na huyo mratibu wa... Mwanangu, jaribu kula huyo kuku. Utapenda ladha yake. Ana pilipili manga na kawekewa viungo kama vyote. Hata sijui mwanamke wako umemtoa wapi.
Vita ishaanza mapema. Mama, usiongee hivyo. Abi ni mke wangu mtarajiwa. Nishamvisha pete ya uchumba. Hivi karibuni namuoa.
Nikisema usimuoe utafanyaje? Mwanangu Maki, wewe sio kipofu kabisa. Kuna wanawake wengi na wazuri wako dunia nzima wanakutaka wewe kwa muonekano wako. Kwani unaniletea kinyangara hata kama hiki? Kwani unataka kufunga ndoa na kituko kama hiki?
Binti anajaribu kutafuta maneno ya busara kichwani mwake, anayakosa. Anakuja matusi tu matusi tu, anaamua kuinuka, anamtukana mama mkwe kimoyomoyo, anaondoka. Baby, baby, maliza, maliza kula baby.
Huja urudishe kiti changu kama ulivyokikuta. Usinipoteze hamu ya kula.
Mama, mama, Abi ndo mwanamke niliyemchagua. Kama unanipenda utampokea. Rudisha kiti nyuma, nyanyuka kwa hasira, sepa.
Huyo mwanamke wako sijui amekupa limbwata gani. Hii ndoa haitafanyika kabisa, labda sikukuweka tumboni miezi 9. Mmeniharibia usiku wangu.
Upande wa pili kuna mwamba anagonga mlango, toto linafungua kwa kono la kushoto.
Hey,
Vipi baby?
ingia ndani.
Wanaangaliana kiuasherati.
Nilikumisi.
Nilikumisi pia. Mwamba anafungua mlango kwa kono la kulia kutazama ndani. Abi amenuna kinoma.
Nilikwambia mama yako hanipendi hata kidogo, ukabisha.
Sikia baby, achana naye, unaolewa na mimi, haolewi na mama yangu.
Ah, tunahitaji baraka zake. Yule ni mama yako ujue.
Ndiyo, ndiyo, najua, lakini mwisho wa siku mimi hapa ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Ah. Kwa nini ananichukia kiasi hiki? Nimefanya kila kitu kumfurahisha, lakini
Hakuchukii baby. Mama yangu anamkasirikia kila mwanamke ambaye nimemtambulisha kwake. Kama nilivyosema, ndoa ni kati yangu mimi na wewe. Usihofu kabisa kuhusu mama, sawa? Umeelewa?
Sawa.
Chapa kumbato moja hivi la maridhiano.
Sikia, nitakupigia baadaye. Sasa hivi niko busy kidogo. Ya, niko na mtu. Nitakupigia shoga yangu.
Tua simu kwenye draw kwa kono lake la kushoto. Kuna mwamba anamwangalia bila kuongea kitu chochote kile.
We mwanaume una shida gani? Mbona unaniangalia hivyo?
Hapa nilipo nina surprise yako.
Kweli? Surprise gani?
Unajua, nimekuwa nikisubiri muda sahihi wa kufanya hivi. Baadaye nimegundua kila muda ninaokuwa na wewe ni muda ambao ni sahihi. Kwa hiyo Kimberly anafanya nini iki? Anapiga magoti akiwa na taulo. Naomba ukubali.
Inuka. Hapana. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Hapana.
Lakini
Siko tayari.
Sikuelewi.
Siko tayari. Tolu, Tolu, inuka, inuka, inuka jamani, hapana, hapana.
Tumekuwa pamoja miezi 6. Kabla hatujaendelea, naomba mniambie hapo kwenye comment inabidi ichukue muda gani kabla ya wapenzi hawajaamua kuvishana pete. Huyu mshikaji analalamika kwamba imepita miezi 6. Je, yuko sawa?
Siko tayari.
Tunapendana.
Niache.
Tunaendana karibu kila kitu. Sikia, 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 sikia.
Tola, nielewe.
Naahidi nita
Tola, usitake nikuvunjie heshima.
Baby, nisikilize. Kama unahitaji muda, niko tayari kusubiri miezi 2, 3, 4, 5, niko tayari. Nataka uelewe kuwa nina malengo mazuri na wewe.
Naomba uelewe kuwa siko tayari. Habari ndo hiyo. Dada, mambo? Poa. Karibu sana. Mimi naitwa Kim. Abi, nafurahi kukutana na wewe, naomba ukae. Karibu sana. Asante. Namba zako nimezipata kwa kazini yangu, anaitwa Jenny. Jenny? Ndio, ameniambia unajua sana kupanga panga mambo ya harusi na vitu vingi sana vizuri. Jenny nilifanya naye kazi miaka kadhaa iliyopita. Hey, hakunipa stress kabisa, nilienjoy. Jenny hanaga baya. Msalimie sana. Nitamsalimia. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Nipange. Hii ni harusi yangu ya kwanza na natumaini itakuwa ya mwisho. Amen. Nataka iwe harusi nzuri kuliko zote. Sawa. Naomba nikwambie, pesa sio tatizo. Kipenzi, nataka hii harusi izungumziwe mji mzima. Iwe nataka itrendi wiki nzima. Okay, kama unahitaji harusi ya maisha yako, harusi ya ndoto zako, hujakosea kabisa, umekuja sehemu sahihi. Asante. Niambie umejipangaje kuhusu budget?
Nikikupa milioni 150 hadi milioni 200 itakufaa? Safi, hiyo hela inatosha sana. Tutawasiliana zaidi. Mama, shikamoo.
Mama mkwe anajifanya hajasikia salamu, yuko bize anaangalia zake movie.
Mama, naomba kuongea na wewe.
Anaendelea kuangalia TV, kunywa champagne kwa kono lake la kushoto.
Nimeongea na mratibu wa harusi, atakuja kuonana na wewe. Kwani nimefanya kitu cha kipumbavu namna hiyo? Mama, mimi sio mama yako. Najaribu kukushirikisha kwenye harusi ya mwanao. Hutaki kabisa kuniunga mkono.
Toa glasi ya champagne kwa kono la kushoto.
Mimi sikupendi hata kidogo. Kwani unashindwa kuelewa hilo? Hauna hadhi ya kuolewa na mwanangu. Ha? Kivipi? Niambie kivipi? Nina elimu. Natoka kwenye familia ya kitajiri. Nina tabia nzuri. Najua kupika. Niambie unataka nini kingine? Tatizo langu liko wapi? Kwa mke wa mwanangu nahitaji zaidi ya hivyo vitu. Kiukweli sioni kabisa kama unastahili kuwa Mrs. Mwamporomoni.
Anaangaliwa kwa dharau, champagne inakamatwa tena kwa kono la kushoto.
Sawa. Sawa. Hautakiwi kunipenda. Unatakiwa kuheshimu maamuzi ya mtoto wako. Mtoto wako ananipenda na hakuna chochote unachoweza kukifanya kubadilisha hilo.
Kamata koba kwa kono la kulia, ondoka kwa hasira.
Baby, baby, kunywa chai kwanza jamani kabla hujaenda kazini.
Hakuna kitu mezani.
Wewe fanya haraka. Unazingua. Baby. Sawa. Kitu kingine, nataka uonane na mratibu wa harusi yetu ili tudiscuss mambo mawili matatu.
Sikia baby, naamini maamuzi yako. Kitu chochote utakachoamua nitakiunga mkono. Huyo mratibu wa harusi nitakutana naye hata siku nyingine.
Hapana baby, nahitaji maoni yako.
Tuna mwezi mzima wa kujiandaa kwa ajili ya harusi na uhakika nitakutana naye siku moja.
Lakini
Nachelewa kazini. Tutaonana baadaye.
Basi sawa, sawa. Hakikisha unarudi na majina ya wasindikizaji.
Sawa.
Wasindikizaji 20.
Wasindikizaji 20? Nitapata wapi wanaume 20 wa kunisindikiza kwenye harusi yangu?
Na kuamini, pambana uwapate.
Da.
Kwa heri.
Kwa heri.
Huyu mwanamke yuko wapi? Mbona anafanya kazi kwa kujivuta hivi lakini?
Mark Mwamporomoni anatoka kwenda kazini. Njiani gari yake inapishana na gari ya mratibu wa harusi. Tumpeleke mbele mratibu wa harusi awahi kufika ndani. Mratibu wa harusi na sekretari wake wanashuka kwenye gari, wanaingia ndani ya nyumba.
Natumaini mratibu wa harusi atakuwa kafika. Nakuja kuwafungulia. Karibuni ndani jamani. Mambo poa, karibu. Asante. Huyu ni Patricia, msaidizi wangu ulikutana naye. Oh, nimefurahi kuona tena madam. Karibu Patricia. Kwa bahati mbaya mpenzi wangu ameondoka sasa hivi. Amewahi kwenda kazini, lakini amesema kwamba atahakikisha anaonana na wewe. Natamani kumuona. Naombeni mkae, jisikieni mpo nyumbani. Karibuni sana, mnaweza mkakaa hapo.
Kumbukeni huyu dada anaishi kwenye nyumba ya mama mkwe wake.
Ngoja niwaandalie chochote kitu.
Anamnong'oneza beki tatu.
Mwaya, karibuni sana. Asante sana. Nyumba nzuri. Asante. Mara ya mwisho tulikuwa tunaongelea kuhusu masuala ya rangi. Ndiyo, nakumbuka. Nataka rangi za... Oh, mama, nilikuwa nataka nije kuambia kwamba mratibu wa sherehe amefika. Huyu ni mama mkwe wangu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Umeona wenzio wanavyosalimia kwa heshima. Uko salama mwanangu? Niko salama, asante. Tumewahi kuonana sehemu? Hapana mama, hatujawahi kuonana. Wazazi wako wazima? Wazima.
Kim, naomba tuendelee. Tafadhali kaa chini. Haina shida. Mama, naomba ukae hapa.
Bi mkubwa anamwangalia binti kwa sekunde kadhaa. Baadaye hakai alipoambiwa, anaenda kukaa sehemu nyingine kabisa, ila huyu mama ana visirani kichizi.
Sogea huko Nongi. Kabla hatujaendelea, ningependa ujue kwamba mwanangu Maki kwa kushirikiana na hiki kiumbe hapa wamenilazimisha kushiriki hiki kikao. Nataka ujue kwamba niko hapa kishingo upande. Umenielewa? Kim, tuliishia wapi? Nakumbuka tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la rangi.
Mwamba bado yuko njiani kuelekea kazini. Unajua nini Tom, nirudishe nyumbani, nataka nifanye surprise. Hii gari itaendeshwa dakika kibao, ngoja tuipeleke mbele.
Wewe ni kabila gani bagwitu? Mimi natokea mama. Naomba sana tu focus kwenye kitu cha msingi. Kilichomleta hapa ni harusi. Kwa nini unaniongelesha mimi bila adabu? Hujalelewa vyema. Usiniambie sijalelewa vyema mbele ya wageni. Usinipangie cha kufanya kwenye nyumba yangu. Nisikilize kwa makini, kama hutakuja kuolewa na mwanangu. Mwanangu hawezi kabisa kukuoa wewe. Huna hadhi ya kuwa Mrs. Mwamporomoni. Siwezi kukubali kuwa na mkwe kama wewe.
Wageni wanashangaa, hawaelewi nini cha kufanya.
Kwa taarifa yako mama, umeshachelewa. Kinachoendelea hapa ni mipango ya harusi ya mtoto wako pamoja na mimi. Sasa lazima niwe mkweo, na hakuna kitu chochote ambacho wewe unaweza kufanya. Unaninyoshea kidole mimi? Unanifokea? Maki, hivi umeiona hii takataka uliyoileta ndani ya nyumba yangu? Ina jeuri, ina dharau kama yote.
Kuna shida gani?
Umemsikia huyu mwanamke? Baby, baby, bora umekuja. Mama yako amekuwa akinitukana mbele ya wageni, ananidhalilisha.
Mark anamwangalia kwa umakini mratibu wa sherehe, hasikii kitu chochote kinachozungumzwa na Abi. Binti pia anamwangalia sana Mark.
Baby, ongea kitu. Oh, basi sawa. Hutaki kuongea kitu chochote? Sawa. Sawa, naondoka. Wewe na mama yako lenu moja. Bakini hapo hapo. Naondoka.
Mark bado anaendelea kumshangaa mratibu wa harusi. Mama yake anaamua kujisogeza karibu.
Mwanangu. Abe mama. Umesema jina lako naitwa nani? Naitwa Kim. Una jina zuri sana Bagwitu. Kim, nilikuwa natamani mimi na wewe na mtoto wangu tupate lunch kwa pamoja, tutoke auti. Kwa nilivyomwona mwanangu naona kabisa natamani kukujua wewe kiundani. Samahani sana mama, natakiwa niondoke. Kuna mtu inabidi tukaonane naye tena sasa hizi. Haina shida, lakini tunaweza tukapanga siku nyingine wewe na mwanangu mkapata lunch ya pamoja. Nimefurahi sana kukuona mama. Hata mimi nimefurahi sana. Kazi njema, safari njema binti. Uju jongi kuru kwa kwega Mrs. Mwamporomoni. Eh? Mwanamke ana heshima, anasalimia kwa kupiga goti. Utapata wapi karne hii? Najua yule ni mama yako, lakini mimi ni mke wako mtarajiwa. Anatakiwa kuheshimu hilo. Unadhani wale wageni wananionaje baada ya kudhalilishwa mbele yao? Unajua nini? Baby, tufanye kitu kimoja. Airisha mambo yako yote, tuongozane hadi kwa mratibu wa sherehe. Leo hatujafanikiwa kupanga kitu chochote. Baby.
Akili ya mshikaji ilikuwa mbali sana. Yeah, ulikuwa unasema?
Nimekwambia tafuta muda, twende tukaonane na mratibu wa harusi yetu.
Kwa nini tusitafute mtu mwingine? Na uhakika kuna waratibu wa sherehe wengi sana.
Alifanya sherehe ya kazini wangu. Ilikuwa nzuri. Ilinoga. Nataka nifanyie kama ya kazini wangu. Ikiwezekana nimzidi.
Mwamba anakosa neno la kuongea, anaamua kuinuka zake, sijui anaelekea wapi.
Unaenda wapi?
Jikoni, naenda kunywa maji.
Naomba uje na bia.
Sawa, nakuletea sasa hivi. Usiku wa manane, Mwamba amekaa peke yake sebuleni, ana mawazo kama yote.
Mwanangu Maki, bado uko macho? Ina maana bado umenikasirikia mimi mama yako?
Kwa nini nisikasirike?
Sijui mwanamke wako amekwambia nini, lakini ugomvi yeye ndo alianzisha.
Na uhakika wewe ndo ulianzisha. Unamzingua kila mwanamke unayemleta hapa nyumbani, au hautaki mimi nioe?
Nataka mwanangu uanzishe familia, nataka uoe, lakini nataka umuoe mwanamke ambaye ni sahihi.
Mwanamke sahihi ni upi?
Umemkataa kila mwanamke ambaye nimemtambulisha kwako.
Nafanya hivyo kwa sababu unachagua wanawake wa ajabu ajabu. Kwa mfano mwanangu, yule mratibu wa sherehe, yule mtoto anajielewa, ni mzuri wa sura, ana elimu ya kutosha, ana heshima na adabu. Yule ndo wife material sasa. Nimekuona jinsi ulivyokuwa unamwangalia na uhakika utakuwa na hisia naye. Yule mtoto atakufaa sana, sio huyo Abigaili wako mcharuko. Na uhakika mtapata wajukuu wazuri watakaolelewa vyema, na sio huyo Abigaili wako anayechora chora matatu mabegani. Nini kinachekesha?
Maisha yanafurahisha.
Kuhusu yule mtoto sichekeshi, niko serious sana.
Mama, mimi ni mtu mzima, sio yule mtoto mdogo aliyekuwa anavaa ndala ya kushoto mguu wa kulia. Namuoa Abi na huwezi ukafanya kitu chochote kuzuia hilo.
Yule mtoto ni shetani, tayari ameanza kutugombanisha, hajaingia hata ndani ya ndoa. Ona sasa unisikilize mama yako. Nisamehe sana kwa ulichokiona siku ile. Zile sio tabia zangu kabisa. Naelewa. Basi sawa, baby. Mara ya mwisho tulikuwa hatujafikia mwafaka kwenye rangi ya harusi ya kiutamaduni, harusi ya kimahakama na kanisa. Ndio, harusi ya kanisani. Hizi hapa ni baadhi ya idea ambazo nimekuja nazo. Unaweza ukapitia pitia, angalia hapo kuanzia chini kuja hivi.
Mark anaonekana kuwa yu mwenye mawazo sana.
Wow, nimeipenda hii, nzuri sana. Umeipenda hii? Hii nimeipenda sana sana sana. Baby, hii idea unaionaje?
Hizi idea ni za kishamba, sijazipenda. Hauna idea nyingine? Haya marangi rangi ya Kisukuma siyataki. Baby amekusifia sana kwamba unafanya kazi nzuri. Kiukweli, kama kazi zenyewe ndo hizi, wanakujaza tu.
Kama hujazipenda, naweza nikaja na aina nyingine ya.
Subiri, hivi umesikia nilichokisema kuhusiana na marangi uliyochagua?
Baby,
Ambiwa ukweli, hajui chochote.
Kwa kuwa hujavutiwa na idea zangu, unaweza ukaniambia ni wazo gani ulilonalo kichwani mwako labda tulifanyie kazi?
Kwa hiyo unataka mimi nifanye kazi yako?
Hapana bosi.
Kama hawezi kufanya kazi, tuambie tukatafute mtu mwingine kuliko kutupotezea muda wetu. Na wewe pia achana na hii kazi kama huwezi, kalime hata huko shambani vijijini.
Babe.
Mwamba anabamiza mlango kwa hasira wakati wa kutoka. Wanashangaa nini kinaendelea.
Naomba nisamehe kwa niaba yake. Yaani zile sio tabia zake kabisa, sijui kapatwa na nini. Haina shida, nitakuja na idea nyingine ambazo na imani utazipenda. Unajua kila ninachojaribu kufanya kwenye hii harusi kinaharibika. Kwa nini? Kwanza mama yake ananichukia, anaona sina hadhi ya kuwa na mtoto wake. Huyu naye haonyeshi ushirikiano. Yaani ah! Pole kwa kukutana na mama mkwe kama yule. Kuhusu swala la harusi yako usihofu chochote, nitahakikisha nakuja na idea nzuri. Asante. Asante sana Kim. Tutawasiliana zaidi, sawa?
Abi anatoka nje ya ofisi ya mratibu wa harusi kwa hasira, tembea kwa jazba, fungua gari kwa kono lake la kulia.
Baby, ile ni tabia gani umeonyesha kwa yule dada? Naongea na wewe.
Hajui chochote, tunamtafuta mtu mwingine.
Kwenye harusi yangu, Kim ndo mtu pekee ninayemtaka.
Ni harusi yangu pia, na haki ya kuchagua ni mtu gani namtaka.
Kwa kinywa chako uliniambia unaamini maamuzi yangu.
Ndiyo, nilisema hivyo, lakini nimebadilisha mawazo. Hii ni harusi yangu pia, maamuzi yangu inabidi yafuatwe. Tunatafuta mtu mwingine.
Hicho ni kitu kisichowezekana, Mark. Kim ndo mratibu wa sherehe ninayemtaka. Kama kweli unanipenda utanisikiliza.
Nishakwambia yule mwanamke simtaki.
Mungu wangu, wewe na Mark mlikuwa wapenzi kivipi? Abi anajua kuhusu hilo? Abi hajui kitu chochote hadi sasa, na uhakika akiujua ukweli ataenda kufanya kazi na mratibu wa sherehe mwingine. Mark anataka kunikomoa, ndo maana ananisumbua. Abi akijua ukweli itakuwaje? Vipi akimwambia ukweli? Na uhakika Mark hawezi kumwambia ukweli. Angekuwa anataka kumwambia, angekuwa ameshamwambia tayari. Namjua vizuri Mark, najua anataka kunikomoa.
Anataka niache kufanya sherehe yake.
Kesho yake bi mkubwa wake Mark anakuja kumtembelea binti ofisini.
Umejitahidi kuwa na ofisi nzuri. Hongera sana binti, umejitahidi. Ofisi ya namna hii sio mbaya kwa mratibu wa harusi.
Binti anashangaa bi mkubwa amekuja bila taarifa.
Shikamoo mama. Marahaba, unaendeleaje? Mimi ni mzima mama, niko sawa kabisa. Haukutegemea kuniona hapa? Kwa nini uko hapa? Niliona jinsi ambavyo ulikuwa unamwangalia mwanangu siku ulionana naye pale nyumbani kwangu. Sikulaumu hata kidogo. Mwanangu ni handsome kutoka utotoni. Kutoka akiwa kijana mdogo sana, wanawake wamekuwa wakijiletaleta kwake. Wengi wao hawana mapenzi ya kweli na mwanangu. Wanamshabukia kwa kuwa anatokea familia ya kitajiri ya mzee Mwamporomoni. Sio mabinti tu, mwanangu anataka hadi na miji mama. Mimi kama mama napata tabu sana kumtenganisha mwanangu na watu wasio sahihi. Nataka utambue kwamba wewe ni mwanamke mwenye bahati sana. Nimekuja hapa kukuambia kuwa ningependa ukubali kuolewa na mwanangu.
Anachezesha kope kama ishara ya kutokuamini anachokisikia.
Mtoto wako ana mchumba mama. Usiniambie kuhusu ile takataka. Ninachojua mimi mtoto wangu Maki yuko single. Kwa nini unataka mwanao anioe mimi? Acha kuuliza maswali, unatakiwa unishukuru kwa kukuchagua. Huyo mama hajabadilika hata kidogo, bado ana tabia zake kama za zamani. Mama, nashukuru sana kwa kuniona kwamba nafaa kuwa mke wa mtoto wako. Kwa bahati mbaya siwezi nikaolewa na yeye. Siwezi kuolewa na mume mtarajiwa wa mteja wangu. Nakupa muda ujifikirie vizuri mwanangu. Kumbuka mwanangu Maki anagombaniwa na wanawake wa kila rika. Usichukue muda mrefu sana kujifikiria. Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, sawa? Kazi njema. Imepita miaka 11, huyu mama hajabadilika hata kidogo. Bado anadharau watu, bado anajiona yuko juu ya kila mtu. Anadhani kila mtu anashoboka na mtoto wake. Unasema umewasiliana na mratibu mwingine wa harusi wakati unajua mratibu wa harusi tunaye tayari.
Nilishakwambia sitaki kufanya kazi na yule dada.
Kwa nini?
Sizipendi idea zake.
Unasemaje? Haujampata nafasi ya kuangalia idea zake nyingine.
Kunywa maji kwa kono la kulia. Nimeshafanya maamuzi na mimi ndo maamuzi wa mwisho. Jiandae kuonana na mratibu mpya. Mwa.
Sitaki kuonana naye. Mark, unanisikia?
Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Nimeamua kufanya kitu gani?
Toto linainuka linaanza kumfuata mshikaji aliko taratibu taratibu. Na kuomba uache hii kitu.
Kwa nini?
Achana na harusi yangu.
Kwa nini?
Mwamba anategeshewa vifuu vya nazi. Unataka kufanya nini?
Unaogopa nini?
Mapigo ya mbio ya mshikaji yanaenda moyo kama sio mapigo yake ya moyo yanaenda mbio. Unataka kufanya nini? Unaogopa nini? Toto linaonja ladha ya lipsi za mshikaji kwa mara ya kwanza.
Mark, we Mark wewe, unawaza kitu gani? Umekuja kufanya nini hapa? Sijakuita ofisini kwangu. Mark, una matatizo gani? Unaogopa nini? Sitamwambia kitu mchumba wako, mama yako anikumbuki. Unaogopa nini?
Sitaki tu uhusike na harusi yangu.
Kwa nini?
Haujisikii vibaya kupanga harusi ya ex wako?
Hii ni kazi yangu. Sijisikii vibaya hata kidogo. Mark, naomba uondoke ofisini kwangu sasa hivi. Asante kwa kuja ofisini kwangu bila taarifa. Naomba uondoke.
Naondoka.
Asante, nenda. Inuka. Si uende jamani.
Mark anasambaratika.
Hey, baby. Karibu sana kipenzi changu.
Okay, mbona unaonekana una furaha sana? Ile vibe linatoka wapi?
Unajua, nimefikiria, nimechoka kununanuna. Nimeamua kufocus kwenye kuenjoy maisha na mwanaume wangu. Nimekumisi sana.
Kama unafanya yote haya ili nibadili msimamo wangu, nimeshakubali. Tutafanya kazi na Kim. Hata mimi nimekumisi.
Kweli?
Oh my God, baby, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante kwa kukubali kufanya kazi na Kim.
Mwamba anakuja kwenye mgahawa akiwa amekula buyu kichizi acheki na wowote.
Baby, mambo.
Unyama.
Naomba ukae.
Jamaa kanuna kichizi, demu hajaonana naye face to face kutoka siku ambayo amekataa kuvaa pete yake.
Nilikuwa sijaagiza kitu chochote kwa sababu nilikuwa nakusubiri ufike hapa. Sijui ungependa kitu gani?
Tutaagiza chakula baadaye, umenitia nini?
Nimefikiria sana kuhusu ombi lako. Uko sawa. Miezi 6 inatosha kuchunguzana tabia. Niko tayari kuolewa na wewe.
Baby, unatania? Uko serious?
Yeah.
Hata sijui.
Pete yangu iko wapi?
Kwa bahati mbaya sikubeba pete leo. Kesho asubuhi naendesha gari hadi nyumbani kwako na kuja na pete na propose upya. Baby, nakupenda sana. Mwah.
Nakupenda pia. Lakini umezingua, kwani hujatembea na pete?
Nimetoka kazini.
Hey, Kim, nawe unakujaga hapa? Ndiyo Abi, mambo. Umependeza mwaya, njoo nikuhagi. Nimefurahi sana kukuona, hata mimi. Huyu ni mwanaume wako?
Mambo dada, naitwa Tola.
Mimi ni Abi. Huyu ni boyfriend wangu.
Ni mchumba wake. Kim amekubali kuolewa na mimi.
Kweli? Hongera zako mwaya. Asante. Tunaruhusiwa kukaa na nyie meza moja kwa ajili ya kusherehekea penzi lenu? Ndiyo. Naona tuchukue viti, tutafute viti viwili, tukae pamoja na nyie. Au unaonaje baby?
Uko sawa. Wako kwenye hoteli fulani hivi classic, kila kitu kinauzwa kwa dola. Kama hauna hela usijaribu kwenda sehemu ambayo mnamuona mpishi anakaangiza vitu mbele yenu. Inatakiwa uwe na kuanzia milioni kwenda mbele, la sivyo utaosha vyombo wewe na bebi wako.
Mwaya, mmekuwa pamoja kwa muda gani? Miezi 6. Ah, safi.
Miezi 6 yenye furaha na amani.
Umependa chakula?
Ndiyo, nimekipenda.
Mpenzi wako na Mark wamebishana ofisini. Utadhani wameshaikuwa wapenzi kabla.
Mimi na Kim tumewahi kuwa wapenzi.
Unasemaje?
Baby, mmewahi kuwa wapenzi?
Kwa hiyo ulitaka ex wako apange mipango ya harusi yangu Mark?
Alikuwaga mke wangu zamani, tulikuwa tumeoana. Abi na Mwamba wanashangaa, walikuwa wameoana? Wameoana kivipi? Story inarudi nyuma miaka 11 iliyopita.
Twende. Nionyeshe aliko huyo mwanamke. Uliwezaje kumpata mwanamke anaishi uswazi kiasi hiki Maki? We Maki, we kibwengo sogea hapa.
Kim anakula kofi.
Wewe ndo unataka kuharibu future ya mwanangu. Mshirikina mkubwa amemroga mwanangu hadi amekubali kufunga ndoa na wewe. Wewe mwanamke, kwa nini umempiga mwanangu? Usiniulize maswali ya kijinga, nimevurugwa nitakupiga makofi hata wewe. Hauna hadhi ya kuongea na mimi. Mtoto wako amemlazimisha mtoto wangu amuoe. Nikikuona tena uko na haya mapurulilo nitakung'oa hicho kichwa. Unanisikia? Nampigia simu mwanasheria wangu avunje ndoa yenu ya kipumbavu sasa hivi. Nikikuona tena na mwanangu na kufunga jela. Mama, mkanye mwanao. Maskini wangu tupo nyie. Wewe bado unaendelea kushangaa shangaa. Angu kutajurani ya? Maki, usiombe msamaha. Nitakung'oa kichwa hicho. Senzi kabisa. Nilikukataza mazoea na mtoto wa kishua Kim. Ona sasa tunadhalilika. Nisikuone tena na huyo Maki.
Anayewasimulia stori yote hii ni Kim.
Mama yake Mark akaivunja ndoa yetu. Kutoka siku hiyo hatujawahi kuonana tena. Kumbe ulishawahi kuoa na hukuniambia hata siku moja.
Ndoa haikuwa serious.
Wewe ni shetani.
Haikuwa serious.
Sijali Mark. Hata kama ilikuwa ni ndoa ya utotoni, ilitakiwa uniambie.
Naomba nisamehe baby. Kwa hiyo inamaanisha Mark ni baba wa mtoto wako?
Tulia.
Kumbe una mtoto wangu. Kim anakosa majibu.
Mlizadi mtoto? Mungu wangu, hapana, hapana, siwezi kuvumilia. Hapana, naomba. Hii imenishinda, imenishinda.
Kila mtu anakosa cha kuongea. Ukimya unatawala kwa sekunde kadhaa. Baadaye Mark anaamua kuinuka na sepa zake. Kwa hiyo baba wa watoto wako amerudi na hujaniambia kitu chochote. Nishajua kwani ulikuwa hutaki kuolewa.
Sio hivyo.
Baba wa watoto wako amerudi na ulikuwa na mpango wa kurudiana naye.
Baby, usiseme hivyo.
Mwamba anaamini kuwa Kim bado anampenda Mark, anaamua kuahirisha zoezi zima la kutaka kuoana naye. Mwanzoni alikuwa anajua kuwa baba wa mtoto wa huyu single mother amefariki. Baada ya kugundua kuwa yuko hai, ameamua kuyaaga mashindano. Baby, naomba unisamehe, ilibidi nikwambie kwamba nafahamiana na ule dada mara baada tu ya kumuona.
Ulikuwa na muda wa kutosha, muda wa kutosha kuniambia ukweli Mark, lakini ukaamua kunificha. Kwa nini ulitaka kuruhusu ex wako, mke wako wa zamani, apange ndoa yangu? Mark, kwa nini?
Kutoka mwanzoni nilijaribu kukataa, ukawa hutaki kunisikia kabisa.
Kwa sababu nilikuwa sijui kama nyie mliwahi kuwa wapenzi.
Baby, nachotaka ni wewe
Mimi sio bebi wako. Yule mwanamke ana mtoto wako. Mark, naishije ishije na hiyo kitu?
Nilikuwa sijui kama na mtoto naye.
Sijali Mark, sijali kama wewe na yule mwanamke mna mtoto. Simtaki yule mtoto kwenye maisha yetu. Kuanzia leo sitaki kuona unawasiliana nao.
Tunaongelea mtoto wangu, mtoto wangu wa kwanza. Siwezi kumtelekeza mtoto wangu.
Oh, sawa. Ah, jiandae kunipoteza kwa sababu siko tayari kulea mtoto wa mwanamke mwingine Mark.
Baby, nisikilize.
Nye, nini kinaendelea humu? Nasikia makelele kutoka chumbani kwangu, mnapiga makelele. Nini kinaendelea? Kila kitu kiko sawa? Wewe mwanamke, hapa sio uswahilini, hapa hutakiwi kupayuka, ni mitaa ya kishua. Kwa alichonifanyia mtoto wako nastahili kupayuka. Amemruhusu mke wake wa zamani apange ndoa yangu. Mke wake wa zamani na wana mtoto. Anamzungumzia mke gani Mwaisa?
Uliyeniachanishaga naye na ana mtoto wangu sasa hivi. Nashangaa ulishindwa kumtambua wakati ulikuwa unamchukia sana zamani.
Mark, unaenda wapi?
Bi mkubwa haamini alichokisikia.
Anaondokaje kabla hujamalizana? Mark, Mark, bado hujamalizana, rudi, rudi. Huyu Kim ndio kile kitoto kichafu kichafu cha kule Uswazi.
Kesho yake mapema bi mkubwa akaenda kumtembelea Kim hadi ofisini kwake. Dondosha koba kwenye kiti kwa kono lake la kushoto.
Nilivyokuona kwa mara ya kwanza nikajua tu kuna kitu kuhusu wewe. Ukiachana na uzuri wa sura yako, makeup na mavazi uliyokuwa umeyavaa siku ile, nilijua tu nishai kumwona huyu mtoto sehemu. Nimesikia kuwa umezaa mtoto na Maki na umeamua kumficha mtoto miaka yote hii bila kumkutanisha na baba yake. Kwa hiyo una haki ya kufanya hivyo. Nina haki zote. Mimi kama mama yake Brian nina haki ya kumweka mwanangu mbali na watu kama nyie. Mtoto wako anatoka kwenye ukoo wa Mwamporomoni. Yule mtoto ni mali yetu. Kweli? Aha! Unanifurahisha. Kwa hiyo sasa hivi wewe unataka mjukuu kutoka kwenye tumbo la mtoto wa mkulima asiye na hadhi ya kuwa na mwanao. Uliniita mkulima nisiye na mbele wala nyuma. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ah, tofautiana na wewe, sikutofautiana na mtoto wako. Mtoto wako anatakiwa akutane na ndugu zake ambao ni sisi. Hautaonana na mwanangu kamwe, sio kwenye maisha haya, sio kwenye maisha yajayo. Kabla hujaingia ofisini kwangu nilikuwa bize sana. Naomba utoke ofisini kwangu. Naona umeota mapembe, nitajua namna ya kufanya.
Bi mkubwa anakwapua koba lake kwa kono la kushoto anasepa. Mama, kwa nini lakini umeenda ofisini kwake? Nilikwambia hili swala nitalishughulikia mwenyewe na uwezo wa kulishughulikia.
Yule mtoto ni mjukuu wa kwanza wa ukoo wa Mwamporomoni. Ana haki kabisa ya kutuzuia sisi tusimwone yule mtoto.
He? Kwa hiyo unamlaumu Kim kwa kumlea yule mtoto peke yake licha ya yote uliyowahi kumfanyia yule mtoto. Nilikubembeleza sana mama. Nilikwambia nampenda sana yule mwanamke. Nilikuomba utupe nafasi nyingine, uligoma. Ulimdhalilisha yeye, ukamtukana mama yake.
Ilikuwa ni kwa faida yako, yule mtoto alikuwa hakufai kwa kipindi kile.
Alikuwa hanifai kivipi? Kwa nini unaona hakuna mwanamke anayestahili kuwa na mimi? Kwani mimi nina kitu gani cha ajabu?
Mark, ulikuwa ndo kwanza umemaliza form 4 au kwa amri sahihi wewe kufunga ndoa?
Ungetafuta namna ya kuivunja ile ndoa kiustaarabu. Tulimuumiza sana mtoto wa watu. Huu ni muda wa kujishusha.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba tusifanye kitu chochote, tukae tu hapa tulaumiane, tulaumiane na tumwache yeye aendelee kumtesa mjukuu wetu huko aliko.
Huu ni msalaba wangu mama, nitaubeba mwenyewe.
Tatizo lake huyu mama anahisi kuwa pesa zake alizonazo zinaweza zikanunua kila kitu. Kim anasikia mlango unagongwa, anaenda kufungua kwa kono lake la kushoto. Ili anafungua mlango, anakutana na mifuko miwili yenye zawadi na hakuna mtu. Anakamata ujumbe ulio pembeni ya mfuko kwa kono lake la kulia, wapo. Soma ujumbe, anaingia na mazawadi ndani. Kesho yake sekretari anaingia na maua ofisini kwa Kim akiwa amebeba kwa kono lake la kushoto.
Madam, kuna zawadi yako. Kutoka kwa nani? Sijajua bado.
Kabidhi zawadi kwa kono lake la kulia na kushoto, madam anapokea kwa kono la kulia. Wanaotumia simu zilizopasuka pasuka kioo wanasikia harufu ya hayo maua. Fungua kijibahasha cha juu, kimeandikwa Mark. Ujumbe umeandikwa kwenye kadi, natumaini zawadi hii itaangaza siku yako. I hope this brightens your day. Kadi nyingine imeandikwa nafikiria kuhusu wewe, napenda kukuona unatabasamu. Watoto wa 2000 hamwezi mkaelewa thamani ya hizi kadi. Nakumbuka mnamo mwaka 1900 tulikuwa tunanunuliana kadi zinazoimba hadi wimbo.
Katupe hizo takataka. Lakini tupa jalalani. Sawa madam. Mwenzenu mimi nimekuja na maua. Ayeyeye.
Aliyeimba wimbo huu anaitwa nani? Niambie hapo kwenye comment. Nataka niingie nao kwenye harusi yangu. Karudi zake kazini, mlango unagongwa na ufungua kwa kono lake la kulia. Kuangalia hivi, mwamba huyo hapa. Mambo.
Unataka nini?
Tunaweza ongea?
Hapana.
Naomba tuongee Kim.
Nakupa dakika 2.
Mwamba anazama ndani kinyonge sana. Toto linafunga mlango kwa kono la kushoto. Baa. Naruhusiwa kukaa?
Hapana. Haina haja ya kukaa. Umekuja kuongea, ongea.
Sikia Kim. Miaka 11 iliyopita nilikuwa ni kijana mdogo sana.
Kwa hiyo
nilitakiwa kukulinda dhidi ya mamangu. Niliogopa. Mama ndo alikuwa ananilisha, ananilea, alikuwa ndo kila kitu kwangu. Sikia, nisamehe.
Usiniguse.
Nisamehe kwa kila kitu ulichopitia kwa sababu yangu. Nataka kurekebisha makosa yangu.
Haiwezekani.
Nataka kumlea mwanangu.
Kivipi?
Naomba kuonana naye. Nataka kufidia muda wote nilioupoteza.
Umemaliza?
Naomba uniruhusu kuwa sehemu ya maisha ya mwanangu na kuomba sana.
Umemaliza? Umemaliza? Dakika zako zimeshaisha.
Kim,
unadhani kuja hapa kuongea maneno yako matamu, kunitumia vimaua, vijizawadi, kutasababisha nisahau maumivu ambayo familia yako imenipitisha? Ulikuwa wapi nilipohitaji unitetee? Niligombana na mama yangu ili tu niwe na wewe. Cha ajabu ulishindwa kabisa kunitetea mbele ya mama yako. Nilitaka nikwambie kuhusu ujauzito wangu. Nikaona mama yako anaweza kafosi nitoe ile mimba. Unatakiwa kuondoka.
Kim, haki ya Mungu nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu ujauzito, naomba unisamehe.
Hata ungejua usingefanya chochote. Ungeweza kubishana na mama yako wewe? Mimba tungekuwa tushaitoa. Toka.
Leo siondoke hadi unisamehe.
Hey.
Nilikuwa mwoga mwanzoni, mimi sio mwoga tena.
Mbona ghafla? Naomba uondoke.
Siendi popote.
Basi sawa, jiachie.
Sawa. Kim anajua mwamba anatania. Mwamba anaenda kukaa kweli.
Utakaa peke yako hadi asubuhi?
Leo siendi popote hadi kieleweke. Hii itakuwa si Smart TV. Ngoja niingie zangu YouTube, niangalie zangu video FredFlix. Siondoki hapa. Kim anafungua mlango wa kona la kulia na ufunga kwa kona la kushoto.
Hivi ile ndoa yetu tuliyoifunga baada ya kumaliza form 4 ingeachwa hadi leo tungekuwa wapi jamani? Sie naye tuliwahi kuanza mapenzi.
Baada ya nusu saa anarudi, anakuta mshikaji bado yuko sebleni. Haamini anachokiona. Mwamba anavua zake viatu, anajiandaa kwa ajili ya kulala sebleni. Kim haongei chochote, anarudi chumbani kwa hasira.
He, makubwa. Limemwacha mpenzi wake nyumbani, limelala sebleni hadi asubuhi. He, he, Abi ana kazi jamani.
Hili mwanaume niliking'ang'anizi, siliamshi, naliacha hapa hapa.
Mwamba aliona liwalo na liwe, akamfuata Kim hadi kazini.
Huyu mwanaume handsome jamani, ningekuwa bosi, ningekuwa tayari nishamsamehe zamani. Kuna nini? Mbona umesimama hapa? Nisamehe madam.
Ukaona uondoke bila kuniamsha.
Kama una kazi za kufanya baki hapo. Mama, unasema nimsamehe? Umesahau mama yake alivyotunyanyasa. Mwanangu, samehe 7 mara 70. Huwezi ukamnyima mtoto wake ya kuonana na babake. Mama bana, unaotumia vibaya ulokole wako. Mwanao anahitaji malezi ya babake. Hata kama mama, mimi siwezi nikamsamehe kirahisi hivi. Nitakupigia kesho.
Anakata simu kwa kono lake la kushoto. Tolu anaamua kuyazamisha mawazo kwenye bahari ya pombe.
Mambo.
Poa.
Bora nimekuona. Naruhusiwa kukaa?
Kaa tu. Sogeza kiti kwa kono lake la kulia. Anatuama zake.
Tolu, zatoka siku ile.
Mbaya. Nilikuwa na hasira sana, lakini sasa hivi zimeisha.
Unaweza kuniambia ni kwa nini?
Niliamua kuachana na Kim. Unajua mimi siwezi nikawa nafasi ya pili kwa mtu yoyote. Hilo haliwezekani. Vipi kuhusu wewe?
Bado nipo na Mark. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana, siwezi nikaachana naye tu kirahisi hivi. Kiukweli, hata sijui kwa nini nimekuja hapa. Sijui kwa nini. Nahisi tu kama nahitaji mtu wa kuongea naye. Mtu ambaye anaelewa ninachopitia.
Anamsogezea glasi ya pombe kwa kono lake la kulia. Tungi inasaidia. Anakumbuka mwalimu wake wa kipaimara alimwambia kunywa pombe ni dhambi.
Ibilisi anampanda sana, fanya nini?
Kamata pombe kwa kono la kulia, kunywa. Kwa hiyo umemwambia mtoto kuhusiana na mimi? Kweli kabisa.
Ni mtoto wako, unastahili kuonana naye.
Asante sana.
Anataka kuongea naye.
Okay, kwa hiyo ni lini naonana naye?
Haishi hapa nchini, yuko Canada na mama yangu. Kwa hiyo utaongea naye kupitia video call. Ni msumbufu sana, anauliza maswali mengi.
Anauliza maswali. Hiyo tabia itakuwa amerithi kwako.
Ndiyo, itakuwa amerithi kwangu.
Unadhani amerithi kitu gani kutoka kwangu?
Upole wako.
Ghafla simu inaita.
Anapiga.
Hata sijui naongea naye nini.
Tulia, huyu ni mwanao, ongea naye kama baba.
Mwanetu ana furaha iliyochanganyikana na hofu.
Hujambo mwanangu?
Sijambo, baba yuko hapo?
Ndiyo, niko naye hapa. Dakika 0.
Mwamba anapokea simu kwa kono la kulia kwa furaha kichizi.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Mimi ni Mark, baba yako.
Nimefurahi kukuona baba.
Nafurahi pia kukuona mwanangu. Mwamba analeta ulastiboni, anaanza kulia machozi ya furaha. Oya, kuanzia siku ile Mwamba akawa anaongea video call na mtoto wake kila siku usiku. Ni kupiga tu story na mwanaye, anajichekesha chekesha, tembea nyumba nzima ni video call. Uzuri hapo kwao kuna free wifi, kwa hiyo ni unyama, si mtoto akishua, tofauti na wewe mwenye bando la 2100. Bando lako ukiview status mbili tatu tu WhatsApp unatumiwa message ya vitisho, umetumia asilimia 99 ya bando lako. Mwamba akawa anampa na bibi yake amwangalie huyu mjukuu, japokuwa mwanzoni alikuwa anamnyanyapaa mama yake, lakini kiroho safi fresh tu, kusamehe saba mara sabini. Wanapiga story mbalimbali hapo, wanaambiana huyu mtoto umefanana naye masikio, mshikaji anasema fresh fresh, stories zinakuwa nyingi. Baadaye anachukua simu anaendelea kuongea naye, anamwacha mama yake peke yake. Kama unapenda baridi, bora tuendelee kukaa huko huko Canada. Huku Nigeria kuna joto sana, usije kabisa, hasa hapa Lagos inapoishi. Leo shuleni kwenu mmesoma somo gani na somo gani? Mmecheza baseball? Hiyo michezo huku nchini Nigeria haipo kabisa. Ukija tutacheza kombolela. Unajua nini mwanangu?
Wikendi ijayo napanda ndege na kuja Canada kukuona. Au unaonaje mwanangu?
Mark, unasemaje?
Wewe mwanamke tulia, naongea na mtu muhimu sana. Ndiyo mwanangu, nilikuwa nakwambia wikendi ijayo nakuja Canada, nataka nikuone. Nataka pia nimuone huyo mchumba wako wa darasani kwenu. Acha kujifanya unanionea aibu, mimi baba yako bana. Natumaini unasikiza walimu wako shule. Unasema? Tuendelee kuongea tu mwanangu. Mamako mdogo nitaongea naye baadaye, yupo tu, sawa? Ehe, niambie. Mwamba kazidi kuongea na huyo mtoto, tumechoka. Hii tunaipeleka mbele. Tumechoka.
Mwanangu B, unafanya kazi nzuri sana.
Hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha ukutani vipi?
Amekuchora wewe.
Oh, wow. I'm so proud of you, Brian.
Hani, mamako anawahi kazini kesho, namwachia simu babako. Nalala hapa hapa, siendi mbali.
Haondoki, yupo, yupo. Hey, unarefuka kila siku, unakula nini? Leo umekula kitu gani? Nigeria hakuna vyakula kama hivyo. Endelea kufanya vizuri darasani, sawa? Mwamba anaongea na simu na mtoto hadi bi mkubwa anajisahau, analala kifuani kwa mshikaji. Uzuri kifua cha mshikaji kina nyama nyama, sio kulala kwa huyo skeletoni wako.
Mungu wangu, naomba nisamehe.
Haina haja ya kuomba msamaha, hakuna tatizo. Bado hujaacha tu kuwa na usingizi wa haraka kiasi hiki. Nimekumisi sana. Nimelimisi penzi letu.
Wewe ni mchumba wa mtu kwa sasa.
Kwa mfano ningekuwa sina mchumba, ungekubali kurudiana na mimi?
Hata sijui. Sasa hivi kipaumbele changu ni kazi yangu na mwanangu Brian. Sina muda wa kuwa na mwanaume. Naomba tu tuendelee kumlea huyu mtoto kwa pamoja.
Nimekuelewa. Mwamba anarudi nyumbani usiku, anamtoa Abi chumbani, anamleta sebleni akiwa ameiandaandaa meza ina maua kibao, madikodiko nini. Anamvutia kiti kwa kono lake la kulia na kushoto.
Hiki ni nini?
Baby, naomba ukae. Abi ana hasira kinoma noma, anaamua tu kukaa akishinga upande kwa heshima yake. Mezani kuna champagne na maua maua. Sijui watu wanapata wapi muda wa kukatakata vimaua maua. Najua hiki ni kitu kigumu sana kwako kukikubali. Najua vitu vingi sana vimekuumiza hapa katikati. Nakuomba sana, naomba turudi kuishi kama zamani. Nisamehe kwa kila kilichotokea.
Kwa kuwa tumeamua kuombana misamaha, naomba nisamehe pia.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Nililala na Tola.
Ulifanyaje?
Kinachokushangaza ni kipi? Kwa hiyo ulikuwa unategemea mimi nikunje tu mikono namna hii nikuache unalala na mwanamke mwingine?
Mimi nimelala na mwanamke gani? Mimi na Kim ni wazazi tu, hatujawahi kulala hata siku moja.
Sema haki ya Mungu kama hujalala na yule mwanamke.
Haki ya Mungu sijalala naye.
Najua unatamani kulala naye. Bisha. Bisha Mark. Haya yote umeyataka wewe. Nimechoka. Siwezi kulea mtoto wa mwanamke mwingine. Naenda ndani sasa hivi. Nakusanya virago vyangu.
Naondoka. Nimechoka kuteseka. Nimechoka. Toto linatoka spidi kwa hasira. Lango linabamizwa kwa kono la kushoto. Kwa hiyo yule boy akanimegea bebi yangu eh. Yule boy akanimegea sio. Ah, ni mambo yake. Kwa kuwa BASATA wanatazama, hatutamalizia neno lilosemwa na Maki. Mwanetu kapoteza muda wake kakatakata vipande vya maua akavizungushia mezani, lakini wapi? Mtoto ameenda kumtembelea Madevu Toru nyumbani kwake.
Nisamehe sana kwa kilichotokea kati yetu usiku ule. Nilikuwa na hasira sana. Akili yangu haikuwa sawa. Mimi sio maharage ya Mbeya kiasi kile. Zile zilikuwa ni pombe.
Sikutakiwa kufanya mapenzi na mwanamke ambaye amelewa. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Mimi nawe tulikutana wakati mbaya, wote tulikuwa tungi.
Tayari nimeshaachana na Mark.
Naomba uni
Tulia, tulia.
Wewe haujahusika kwenye kuachana kwetu.
Oh.
Najua mimi na wewe hatuwezi tukawa wapenzi. Kwa sasa nahitaji uwe rafiki yangu wa kiume. Nahitaji rafiki wa kawaida. Unataka kuniambia yeye ndo amekuacha wewe? Kwa nini? Kwa sababu yangu?
Chanzo sio wewe.
Kakuacha kisa nini?
Alikuwa anataka nimtelekeze mwanangu. Nilimwambia haiwezekani. Akaniambia kuwa amelala na Tola.
Tola? Tola gani?
Ex wako Tola.
Unasema kweli? Kila kitu kilichotokea, mimi ndo mwenye makosa. Naomba unisamehe.
Hauna haja ya kuomba msamaha, wewe huna kosa lolote. Wewe na Brian ni watu muhimu zaidi kwenye maisha yangu.
Pamoja na hayo, naomba unisamehe. Akili yako iko hapa kweli? Yeah. Hapa tayari tuna rangi kwa ajili ya familia ya Mrs. Rwechungura. Bosi, naomba nikafungue mlango.
Sekretari anakimbia kwenda kufungua mlango kwa kono lake la kushoto. Mwamba huyo hapa.
Ameanza kunizoea. Anakuja nyumbani kwangu bila taarifa yoyote.
Habari za kazi. Kim bado anashangaa, hajui ajibu kitu gani.
Nzuri.
Naomba tuende sehemu. Najua utajifanya hauna nguo za kuvaa. Nimekuja na nguo kama zote hapa. Haya ndo mwanaume yasiyohudhuria vikao. Sasa ndo nini? Limekuja na magauni matatu mapya pamoja na viatu. Wanaume wa kibongo hatuna la kujifunza kutoka kwa huyu boya.
Unajua bado sikuelewi Maki. Ila Maki. Ungekuta sipo ungefanyaje?
Kuna sauti ndani yangu iliniambia uko hapa, ndo maana nimekuja.
Sauti hiyo kwio.
Sekretari anaomba msamaha bila kutoa sauti. Naomba nikae hapa nisubiri umalize kazi zako, baadaye tuondoke.
Ngoja nipeleke haya magauni na hivi viatu chumbani. Nakuja sasa hivi.
Swala la mshikaji kununua magauni bila kuombwa limeniuma sana. Sidhani kama nitapata usingizi usiku.
Usijichekeshe chekeshe hapo. Bado sijakubali ombi lako.
Ukikataa na kuchukua kilazima.
Takufungulia kesi ya utekaji.
Niko tayari kufungwa kifungo cha maisha.
Bahati yako leo nimeamka vizuri. Ukijaribu upumbavu wako siku nyingine na kufukuza na magauni yako.
Hauna ubavu huo. Hii sehemu umeionaje?
Ni pazuri.
Eh,
Nimepapenda.
nilijua utapapenda. Wewe na huyo mpenzi wako wa bei ya jioni, siku moja moja mwe mnabeba hata kijimkeka mnaenda kutandika kwenye uwanja wa mpira ulio karibu na nyie. Sio kila siku mnakutana tu magetoni. Nyie ni binadamu, sio sabuufa. Badilikeni mara moja moja, litoeni penzi lenu nje likapate hewa.
Leo umependeza, umevaa kama kijenzi fulani hivi.
Asante, cheers. Kunywa champagne, tazamana kwa macho fulani vya kiuasherati. Nitapambana kadri ya uwezo wangu nisikupoteze tena. Unaonaje kipupwe?
Pana upepo mzuri, nimependa.
Bado kuna vitu kibao nataka kukuonesha leo. Naomba uonje hivi vidude, ni vitamu sana. Naomba onja. Come on, onja. Fanya a. Toto linaonja kwa uangalifu lisije likapoteza lipstick yake. Mwamba anapita nayo kwa kono lake la kulia.
Iyo, ujisikii kinyaa.
Natamani tuwe tunakutana mara kwa mara.
Nitafikiria kuhusu hilo.
Siku moja nitakupeleka Mbozi ukaone vimondo.
Hii inatosha, sitaki vimondo.
Kwa kuwa hii sehemu inawaumiza sana watu walio single, naomba tuipeleke mbele.
Kila kitu kiko tayari kwa ajili ya harusi yako Jumamosi hii. Ijumaa watu wangu watakuja kwa ajili ya kushughulikia ukumbi. Jumamosi asubuhi, watu wa chakula, watu wa vinywaji, watu wa mziki, wote watakuja. Sawa, naomba kila kitu kiende kama ulivyosema, sitaki matatizo. Uko sehemu sahihi, kila kitu kitaenda sawa. Watu wameisifia sana kazi yako na kuamini, naomba nikuache. Kwa heri. Asante sana kwa kutuamini, naomba tuletee na wateja wengine.
Huku na huku, huku na huku, mamake Maki huyo hapa.
Mwanangu Kim. Za siku nzuri. Shikamoo mama. Marahaba. Naomba ukae.
Tua koba lake mezani kwa kono lake la kulia. Ana siti zake down.
Niliwaletea dharau ya hali ya juu wewe na mama yako. Niliwatukana, nikawadhalilisha, nikawatupia maneno ya kila rangi. Jeuri ya pesa zangu ilisababisha nishindwe kuishi na watu vizuri. Naomba nisamehe sana mama. Naomba msamaha kutoka moyoni kabisa. Naomba nisamehe kwa kila kitu. Najua itakuchukua muda mrefu sana kunisamehe mama, Niko tayari kusubiri hata forever kwa ajili ya msamaha wako. Nisamehe sana. Nilishakusamehe. Uko serious? Mbona umenisamehe haraka mno? Mama, siwezi kukaa na kitu moyoni kwa muda mrefu. Yale yalikuwa ni maisha yangu ya nyuma. Niliamua kuachana nayo. Ndaka vijo mwanangu, Kyara akusaje. Amina. Nashukuru mno kwa wema wako. Kabla sijaondoka, naomba nipe namba ya mama yako. Nataka nimpigie simu na yeye nimwombe msamaha. Nahitaji sana kumwomba msamaha. Mama yangu pia yuko sawa. Naomba namba niongee naye mwenyewe. Siwezi kabisa kuwa na amani bila kuongea na mama yako. Nakupa namba yake mama. Nitumie inayopatikana WhatsApp. Usijali, nitatuma. Naomba mkubalie mwanangu. Nashukuru sana kwa kuniruhusu niendelee kuwasiliana na mtoto wako. Naomba nikuache mama. Kwaheri mama. Mungu akubariki sana binti.
Huyu bi mkubwa kamwagikiwa na maji ya upako nini? Mbona kawa mpole hivi? Hapa walitumia dakika 5 kutembea tuwapeleke mbele. Mark alimpeleka mtoto kwenye yadi ya magari.
Mark, uko serious?
Hii gari ni yako. Iangalie vizuri gari yako. Kim haamini kabisa anachokiona. Hii tuipeleke mbele kwa kuwa kuna watu wanajisikia vibaya, maboyfriend wao hawajawahi kuwapa zawadi hata ya kijihereni cha shilingi 700. Mtoto anampa Mark kumbato moja hivi mujarab.
We, acha kukimbia, acha kukimbia.
Anampa bi mkubwa simu kwa kono lake la kulia.
Mbona umevaa nguo za kanisani? Kwani unaenda wapi? Nani amekwambia kuvae? Halo? Unaenda wapi? Hai.
Toka nje ya mlango sasa hivi.
Sawa, ngoja nitoke. Nakuja sasa hivi. Badilisha hizo nguo.
Anafungua mlango kwa kono lake la kushoto ili anafungua hivi anakutana na mwamba, mwamba anamkabidhi zawadi. Anamshukuru, anasepa.
Naomba niambie nini kinaendelea.
Vaa hizo nguo, dereva anakusubiri nje.
Kwa nini mwanao amevaa nguo za kanisani?
Nenda kavae nguo hizo, njoo naye huyo dogo. Tumpeleke mbele ya wai alikoitwa. Fungua mlango kwa kono lake la kulia, kutazama mbele hivi. Bibi sekretari pamoja na Mark wanamsubiri. Wametumia kama maputo ya 9750 kupamba ili eneo. Oya, chini maua yamekatwakatwa na vijimishumaa fulani hivi vya kuzugia. Toto linaanza kumsogelea mshikaji. Hivi wanawake mkivaa hizi high heels wa mumi. Kim ameduaa.
Sema ndio.
Kim, kubali kuwa mke wangu. Mapigo yake ya mbio yanaenda moyo kichizi.
Ndio.
Sekretari kapiga makelele. Kamata kono la kushoto la Kim. Livisha pete kwa kono la kulia. Vitu vimekubali. Mwamba anainuka. Kamata sura ya mtoto. He, anamkisi mtoto mbele ya mamake. Hajafunzwa huyu. Mstatili wetu ndo unaishia hapa, unaitwa Fire and Ice, maji na barafu. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na maisha halisi ya masingle mothers. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu kama hizi. Ukiangalia shorts utanifokea kwenye comment, utatoka povu na mimi nitapata hasira. Ni last born huwa sifokewi, nitapanic, nitafuta hiki kichannel, wote tutakosa haya maburudani. Asante kwa kila nafsi inayotazama FredFlix kwa sasa. Haijalishi unanitazama kupitia kifaa gani cha kielektroniki, iwe ni smart TV, iwe ni tablet, iwe ni simu yako iliyopasuka pasuka kioo. Nashukuru sana kwa kutazama hii. Uwe unatumia ma Infinix, uwe unatumia ma Tecno, uwe unatumia ma Sony, ma Google Pixel, ma iPhone, ma Samsung, ma Aqua, ma Redmi, ma vitu yoyote ambayo unatumia kunitazama, nashukuru sana sana sana. Sina cha kukulipa zaidi ya movie kali. Asante kwa unanitazama kutoka Congo, asante kwa unanitazama kutoka Zambia, kutoka U to the S to the A, kutoka Dubai, Dubenga, kutoka South Africa, kutoka Qatar, kutoka sehemu yoyote ile ambayo unanitazama, uwe Makongorosi ndani ndani, uwe Matandahimba Tandahimba huko, uwe na Nanjilinji ndani ndani, na Mpunju Tabora Tabora huko, Mairinga Iringa huko, Mambea Mbeya, Mamanjelo Manjelo, ama Mbalizi Mbalizi huko ndani ndani, Maidodi na kila sehemu ambayo mnanitazama, kila sehemu ambako kuna internet kwa sasa. Shukrani sana, namwombea aliyekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako Iendelee kukaa na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy vitu vingi vizuri, visweet, vitamu kutoka HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa FredFlix TZ. Naomba toa maoni yako hapo chini, ni kitu gani kiongezwe, kitu gani kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nipite nayo kwa Kiswahili, nami nitapita nayo bila kwiku, bila hiana, bila ndendele. Shukrani sana kwa kunitazama hadi hapa. Shukrani sana kwa support hadi sasa hivi. Tuna subscribers zaidi ya 105,000. Sio kitu cha kawaida kabisa, na appreciate sana mchango wako na support yako. Kumbuka kuna FredFlix TZ bila wewe. Naomba muendelee kuwa na subira, kila shot niliyoiposti hapa mwendelezo wake unakuja.